Tunaangalia Ikulu ya Chamwino ambayo ni kubwa, kubwa itakuwa ni hii ni fahari ya Tanzania, ama naweza kusema ni tunu ya Watanzania. Watanzania tunajivunia. Hii ndio itakuwa muonekano wa Ikulu ya Chamwino. Grace, hii unaiona, unaiangalia kwa umakini zaidi?
Naam, Masha, ni ikulu ambayo inatajwa kuwa kubwa hapo itakapokamilika kuwa kubwa ndani ya Afrika na hata nje ya Afrika, kwa maana ya ukubwa wake kwa kilomita zake, lakini pia ni fahari kwa ile ndoto ambayo hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliiota kwamba Tanzania makao makuu iwe Dodoma na mambo yote ya kiserikali yafanyike Dodoma. Na sasa hivi tunaona ndoto hii jemedari kama Mzee Butiko alivyomuita Dr. John Pombe Joseph Magufuli anaenda kuikamilisha. Na tofauti ama jambo la kipekee ambalo lipo katika ikulu hii ya Chamwino, Asha, ni kwamba ndani ya ikulu hii kuna vivutio vingi ikiwemo wanyamapori. Ni kitu ambacho mtu ukiambiwa unasema itakuwaje ama ndo vipi? Unaona vitu vinavyoonekana katika runinga ni kwamba kuna wanyamapori wakiwemo pundamilia, wakiwemo swala, kudu, twiga, sungura pori, digidigi, lakini pia kuna fisi, bata maji, pofu na wale ndege wazuri kabisa, ndege wa tausi. Na ndani ya ikulu hii unaona kama inavyoonekana katika runinga yako mtazamaji wa TBC1 na ZBC, ni kwamba barabara zinajengwa kwa kiwango cha lami katika ikulu hii ya Chamwino. Ni takriban kilomita 68.8 ya barabara hizo zinajengwa kwa kiwango cha lami, na itakuwa ya kuvutia kweli kweli, na ile ndoto ya hayati Baba wa Taifa basi imekwenda kutimizwa na kwa vitendo kabisa na Rais wa awamu ya tano Dr.
Kwa vitendo.
John Pombe Joseph Magufuli, ambapo kwa kauli moja ama kwa 100% naweza kusema, na hiyo imetokana na wajumbe wa mkutano mkuu jana walimpigia kura wakasema, wewe ndo tunakwenda na wewe, miaka 5 umetutumikia, yale mema tumeyaona, mambo ya fahari kabisa kujivunia, sekta za afya, sekta ya afya imeboreshwa sasa hivi, mahospitali yamejengwa kwa kiwango kikubwa, hospitali za kanda za rufaa, lakini hospitali za mikoa za rufaa, lakini pia kuna hospitali za wilaya, hospitali vituo vya afya, na pia bajeti katika vifaa tiba na vitu kama hivyo vimeboreshwa kwa kiasi kikubwa. Lakini pia ukija kwenye sekta ya elimu, sekta ya miundombinu.